Ni katika ziara ya Mheshimiwa Diwani wa kata ya Lubaga, Manispaa ya Shinyanga. Hii ni ziara ambayo imekuwa ni ziara ya kipekee katika wilaya hii ya Shinyanga, ikiwa ameambatana na wadau mbalimbali wa elimu hasa manispaa hii ya Shinyanga. Wamezunguka katika shule mbalimbali za Lubaga, kata hii ya Lubaga, kutoa msaada wa chakula kwa maana ya mahindi zaidi ya tani 9 pamoja na sukari. Hivyo wadau mbalimbali wamejitokeza kumpa sapoti Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Lubaga, ikiwa ni shule tatu ambazo zimepatiwa msaada, kila shule ni zaidi ya tani 3. Shule ya Lubaga Sekondari, shule ya Azimio Primary School, lakini pia shule ya Lubaga shule ya msingi. Hivyo tuendelee kufuatilia Malula TV, usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata update nyingi ambazo zinaendelea ndani ya Malula TV.
Maendeleo. Ninazunguka kila asubuhi kuangalia hali ya shule inakwendaje. Eneo moja ambalo limenitia shida muda mwingi ni eneo la chakula juu ya watoto. Zaidi sana watoto wanaotoka familia zenye mazingira magumu, niseme familia duni. Nirudie hapo, watoto wanaotoka kwenye familia duni na watoto yatima. Kwenye kata yetu tunao kituo cha watoto yatima pale Bushushu ambacho watoto wake wanasoma shule hii. Wakifaulu hapa wanakwenda sekondari ya Rubaga pia. Chukue kundi hilo dogo. Watoto hawa tangu wanapoingia shuleni hapa darasa la kwanza mpaka la saba hawajawahi kula chakula. Ni kweli au nasema uongo? Kweli sio kweli? Nikimuita mwalimu hapa mkuu wa shule nimuulize idadi ya watoto wanaokula hapa chakula ni wangapi kati ya watoto 600. Ikifika 400 ni kwa neema ya Mungu, si ndio? Wale wengine 200 na ndio watoto ambao nimewataja hapa, wanaotoka familia duni, watoto yatima hawali chakula. Nilifika siku moja nikakaa hapa, wamesimama upande ule, wengine upande huu wanakula chakula. Nikawauliza, nikakuta kama wawili wanalia. Nikawauliza, kwa nini wanangu mnalia? Nina njaa. Na nikasema hawezi kwenda kula chakula sababu mzazi hajafanyaje? Hajachangia chakula. Iliniuma sana. Nikasema kama mzazi namba moja, kwa maana mwananchi namba moja kata ya Rubaga, nitalibeba hili, nitachukua ujumbe huu, nitakwenda popote kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo katika kipindi ambacho nimetumia, tunamshukuru Mungu leo tuko hapa na baadhi ya wadau, sio wote waliokuja. Wengine watasimama, mtaona kama wana umri mdogo, lakini mioyo yao ina mapendo. Niombe wadau msimame mlioambatana na mimi. Mnawaona hawa? Nimesema mnaweza kuangalia sura zao, ni watu wa umri mdogo, lakini mioyo yao imejaa mapendo. Eti upendo ndio unamfanya mtu amuone jirani. Upendo. Upendo unamuona muhitaji, upendo unamuona yatima. Na ndio maana tuko hapa leo na hawa wadau. Mimi ni washukuru wadau, tena wapigeni makofi mengine tuwaongezee. Kazi mnaona tunaifanya leo hapa, tunagawa chakula kwenye shule tatu, zaidi ya tani 3 na zaidi. Na kitakapoendelea kuja kingine nitaendelea kufanya hivyo hivyo. Na chakula hiki watoto hawa ambao hawali chakula wapate chakula mwaka mzima. Tutagawa zaidi ya tani 3 leo kwenye Lubaga shule ya msingi, Azimio shule ya msingi na sekondari ya Rubaga. Kwa kweli moyo wangu leo ninaona kama una furaha zaidi ya siku zote. Sema ukweli. Kwa hiyo jambo letu kwa kweli ni hilo, kwa maana ya wanangu wanafunzi wale ambao hamlagi chakula shuleni, kuanzia Jumatatu mtakula nini? Jipigieni makofi, mtakula chakula. Kwa nimalizie kwa kusema kwamba hatuna jambo kubwa zaidi ya kufanya hiki ambacho niliona kinafaa. Lakini nirudie tena kuwashukuru hawa wadau, naomba mkae.
Nirudie tena kuwashukuru kwa jambo hili, kuwaona hawa watoto wahitaji ni jambo kubwa kuliko mambo ya kwangu. Ni hayo. Nirudie kuwaomba wazazi, jambo hili nimelifanya, tunaweza tukafanya jambo hili halafu likavuruga utaratibu wote wa shule, halafu mwisho wa siku kule tunakokwenda shule ikakosa nini? Jambo tunaloanza kulifanya leo ni jambo endelevu, ni jambo tutalifanya kwa kila nini, kila mwaka. Humu ndani ukitoa kilo moja, ukatoa debe moja, umemgusa mtoto huyo. Mimi ni wasihi sana wazazi kwamba huu mpango ni endelevu kwa kila mwaka, tutafanya hivyo. Lakini kingine, hayo ni mahindi ambayo basi inawezekana namna ya kuyafanyia kazi ikawa ni shida. Mfano niseme upande wa uji. Uji inahitaji nini? Mtoto anywe uji mzuri unahitaji sukari. Shule, uongozi, mwenyekiti huko hapa, utaona namna gani nini kifanyike walau uji upate sukari. Mimi leo nimewaleteni sukari ya kuanzia. Naboshusha yale mahindi, nawapa na nini? Nawapa na sukari walau wa kilo 50 ya kuanzia. Kwa hiyo kiujumla nimalize kusema kwamba kwa sababu sio kitu kipana sana na cha mambo mengi, nirudie kurudia shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa watu ambao mmefanya haya mambo yaliyofanyika. Ninawafahamu wa mama, ndio walikuwa nadai vigeregere hivyo. Kwa hiyo mimi nikushukuru Bese kwa maarufu Witeshi, si ndio hivyo? Ametuongezea tena kitu kingine. Kwa hiyo huu moyo ambao mnauona ambao wamefanya hawa watu, na upande wetu huku na wengi huku wote mna dini, mnafahamu thawabu ya utoaji, si ndio hivyo? Fanyeni hivyo. Halafu hiki kitu tuna yani kata ya Rubaga, habari ya chakula mtoto kutokula shuleni tunaifanyaje?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwanza kwa mawazo tu ya Mheshimiwa Diwani aliyotuletea sisi kama wadau. Na niombe, yani ni kitu kidogo sana, lakini nilikuwa ninaomba mzazi kama mzazi, ebu kama unajijua kabisa una uwezo kwa namna moja ama nyingine, tuguswe tu ili watoto wote wafurahi pamoja na wenzao ambao wenye uwezo, si ndio wapendwa? Yani hii ni sadaka, sio kwamba umepoteza. Mungu hata kuacha hata siku moja. Mimi nimetoka mbali sana, lakini na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye hai. Amen. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wote ambao tumeungana nao kwa siku hii ya leo kwa hichi kidogo tulichokileta. Mungu aendelee kutubariki, tuendelee kufanikiwa kila itwapo na tuendelee kuleta misaada kwa hawa watoto ili waweze kufurahi pamoja na wenzao. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Asante.
Kama mwenyekiti wanasema ukishikwa unashikamana, na mimi naunga mkono kazi hii ambayo imefanyika. Mimi nitachangia kilo 50 za sukari ili kazi hii iweze kuendelea. Asanteni sana, muendelee kututia moyo, muendelee kutushika.
Lubaga, wazazi oye! Wanafunzi oye! Neno kidogo ni kwamba wazazi wenzangu, ninawaomba sana ushirikiano ambao mnatakiwa mpe Mheshimiwa diwani wa kata hii ni kuhimiza watoto wenu kuhudhuria shule, kuhudhuria masomo. Utoro haukubaliki hata kidogo. Lakini ushirikiano mwingine ambao ni waombe wanarubaga, mpeni ushirikiano diwani. Ni kitu kidogo, lakini katika manispaa yetu ndo tukio la kwanza mimi kushuhudia. Makofi na vigeregere. Ni wachache sana wanaosubutu kusema hivi, nitoke kwa nitafute wadau nishirikiane nao kufanikisha jambo langu. Maana ya uongozi ni kujitoa, na kujitoa kwake tumekuona. Lakini sisi wazazi pia ni nafuu kwetu. Kuna watoto wengine ambao ametaja wanaishi katika mazingira magumu.
Walikuwa wanashindwa hata kuhudhuria masomo, lakini sasa hivi kwa alivyoonyesha, naamini kabisa hata nyinyi wazazi mtapata moyo wa kuwahamasisha watoto kuja wapi? Shuleni. Lakini diwani huyu ni diwani wa kuigwa, ni diwani wa mfano. Sasa tusipoteze, hamkufanya makosa wana Lubaga. Lubaga oye! Na mimi kama mzazi ambaye Lubaga nimeishi sana katika uongozi wangu, ninaungana naye katika shule zake tatu ambazo amezamilia kutoa msaada, na mimi mkono wangu uwepo, nitampa mifuko mitatu ya sukari. Lubaga oye! Wanafunzi oye! Utoro sasa, utoro sasa, na iwe basi kweli.
Sana kwa misaada mingine mliotupatia wanafunzi wanaotoka katika mazingira, kwa wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu. Mmegusa maisha yao kwa kuwapa matumaini mapya ya kuendelea na masomo. Tunatambua kuwa maendeleo ya elimu yanahitaji ushirikiano wa jamii nzima, na leo mmetuonyesha mfano bora wa uwajibikaji na uzalendo. Tunaahidi kuutunza na kuutumia vizuri msaada huu kwa manufaa yaliyokusudiwa. Pamoja na shukurani hizi, tunaomba kwa unyenyekevu muendelee kutushika mkono katika changamoto zinazotukabili. Kwa sasa shule yetu haina jiko la kudumu. Kama
Mheshimiwa Mkurugenzi, diwani na wadau wengine wa elimu, tunashukuru sana kwa kutuletea msaada huu, na pia tunaahidi kuwa tutautumia vizuri na tutaendelea kufanya vizuri katika masomo yetu, na pia tutaendelea kusoma kwa bidii ili shule yetu endelee kufanya vizuri katika masomo na taaluma.
Naenda kusema kama wajibu namna ya utunzaji na matumizi ya chakula hiki. Tukishachangiwa na wadau, tukikabidhiwa mali inakuwa ya serikali. Chakula hiki kitasimamiwa na serikali, namna ya utumiaji. Ofisi ya mtendaji wa kata na wasaidizi wake wote, hatutofumbia macho matumizi yakienda tofauti kwa namna yalivyokusudiwa. Hilo tuwekane wazi. Tunaomba ushirikiano, kamati ya chakula ya shule izingatie hilo. Lakini kingine, namna ya utunzaji, isitokee kwa namna imepatikana chakula hiki basi na sisi tukitelekeze. Hapana, hilo pia tutachukua hatua kwenye uongozi. Naomba uongozi wa shule usimamie vizuri. Lakini kingine, kupitia mkurugenzi ofisi ya lishe, tunasisitiza mahindi yasikobolewe tunapotumia kwa ajili ya virutubisho vilivyomo visiondoke. Ni maelekezo hayo kwa kamati ya shule na kamati ya chakula. Lakini nirudi kwa wazazi. Chini ya mheshimiwa diwani kazi imefanyika kubwa. Wazazi msituvunje moyo. Cha kwanza kusimamia watoto kufika shule kwa wakati, kusoma, kufuatilia maendeleo ya watoto wetu. Hiyo kazi tusiwape walimu wetu, ni kazi ya sisi wazazi. Asiyewajibika kwa hilo, basi sisi tutafanya kazi yetu kumchukulia hatua mzazi yeyote ambaye atakwenda tofauti na utaratibu wa haki ya mtoto kupata elimu. Lakini cha mwisho kabisa, utaratibu wetu wa kuchangia chakula shuleni usikome. Tuangalie sehemu ya kuboresha. Kama mahindi yamekuja mengi, wazazi tunaweza kujitoa kwenye maharage, kwenye sukari. Japo na sisi tumesema zoezi hili ni endelevu. Tunataka kata ya Lubaga kupitia mheshimiwa diwani tusiwe na mapungufu ya chakula shuleni. Kazi yetu ni wanafunzi waje shule wafaulu.
Baada ya kusema hayo, nishukuru sana wazazi mmejitokeza kwa wingi. Tunaomba vikao vingine tukiitisha hivi mfike kwa wingi. Shukrani sana na Mungu awabariki.
Habari, kwa majina naitwa Grace Mng'ong'o, mkurugenzi wa kampuni ya Givenware. Ndio, leo tuko shule ya msingi Lubaga kwa ajili ya kutoa sadaka zetu kwa watoto.
Rubaga.
Niko na dadangu hapa Agneta.
Naitwa Agneta Nicodemus Mutatembwa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha tulichokiweza kukitoa kwa ajili ya kuwawezesha watoto wetu kwa kuwasaidia chakula cha kuweza mwaka mzima. Kwa hiyo tunawasihi na kuwaomba wadau wengine wazidi kujitokeza kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wapate elimu bora na kuweza kufaulu kwa uzuri.
Mkiwa kama wazazi, changamoto hii ya ukosefu wa chakula kwa watoto, mnafikiri athari zake zimekaje katika swala zima la kitaaluma? Hii peke yake mnaipokeaje?
Athari zake ni kubwa kwa sababu mtoto kukosa chakula maana yake hata afya yake ya akili inapungua na utoro mashuleni pia unakuwa ni mkubwa, kwa sababu mtoto hawezi kuja kusoma pasipo kupata chochote, na huwezi kujua mazingira gani anatoka nyumbani, kwa sababu kuna baadhi ya kaya huko ni duni, unakuta hata usiku hajapata mlo wowote, na akija shuleni pia hapati mlo wowote. Kwa hiyo madhara yanakuwa makubwa sana, mtoto hafiki shule kwa muda unaotakiwa, hawezi kuwa na afya nzuri ya kiakili kwa darasani na akaweza kufanya vizuri kimasomo.